Kama vile Biblia inasema eti adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Shetani hawezi kukuatake bila kutumia yule mtu ambaye ni wa karibu na wewe, ambaye atakuja amejivika ngozi ya kondoo na kumbe huku ni mbwa mwitu. Haijalishi jirani yako anaweza kuwa mwiba mzito, haijalishi mume wako, mke wako, mtoto wako uliyemzaa anaweza kutumiwa na shetani. Ikiwa kama akiacha mlango wazi, shetani anaweza akampitia akakupiga vita mpaka ukashangaa ukasema, je, huyu ni mlokole mwenzangu au nimechanganyikiwa? Hata huyo mlokole mwenzako, hata pasta wako anaweza kuingiliwa akiacha mlango wazi, shetani akamuingilia. Anaweza kuwa jaribu kwako na mlima mzito kwako, ili tu mradi shetani akunyang'anye kile ambacho ulichokuwa umekishikilia, ili kwamba aweze kukudestabilize.